Mfanyabiashara maarufu sana nchini Tanzania, Niffer, amepata penzi jipya, we all know, right? Amepata penzi jipya na hii ni baada ya kutoka kwenye penzi ambalo alikuwa mwanzo, ambalo ni penzi kubwa actually, ambalo wenyewe hawakuweka wazi, lakini ilionekana kwamba ni wapenzi, yeye pamoja na King Kiba, Alikiba. Sasa hivi amepata penzi jipya, amepata penzi ambalo pengine labda alikuwa na wish kulipata au pengine analiabudu kwa sababu it's been a while kuwa na mapenzi ya waziwazi na nini, na nafikiri hajawahi kuweka wazi mapenzi yake. Hii ni first time, right? So ana praise mapenzi yake. Amempata huyu mfanyabiashara mwenzie anaitwa nani sijui, simjui hata jina lake. Actually anamiliki duka, so wanafanya trip za pamoja China and all that. So jana ilikuwa birthday ya Alikiba, eh? Yes, happy birthday King Kiba. And you know we love you so much, right? So yeah, ilikuwa birthday ya Alikiba, lakini this girl Niffer ambaye yeye alikuwa ni I don't know how to call it. I don't know for real. But ilikuwa inasemekana kama yeye ndo ana date na Alikiba. So kuna mtu alimtag kwenye hii ni it's not a meme, it's sijui ni itaje, lakini imeandikwa "I love seeing girls get a good nigger after a lame one. I'm happy for you sis." Yani kwamba nafurahi kuona mwanamke amepata mwanaume mzuri baada ya kutoka kwenye mahusiano ambayo hayakuwa mazuri. Afu akamaliza kwa kuandika nafurahi kwa ajili yako dada. Afu huyo aliandika akamtag Niffer. So Niffer amekuja kuweka a comment kwenye hiki alichomtag huyu mwenzake, akaandika "A very lame one gone", alafu akacheka. Lame, it's like a stupid, it's like lame ina maana nyingi, lakini it's like awkward, dull, stupid or uninteresting, yani kama mahusiano fulani hivi ambayo hayakuwa mazuri kwa ajili yake. So anasema "a very lame one gone". So sasa ni kama anayalaani mahusiano yake yaliyopita ambayo technically ni Alikiba. So anamsifia sana this boy wake sasa hivi. Kuna hii nyingine ameshare ni what we call it ni okay, I wanna say it, ni nini, DM, yeah, DM. Mtu alimDM yule mwanaume wake akaandika "I like you, unaweza kunioa?" Some people are very very confident. So na Niffer alivyoposta akaandika "Jamani, mnataka niachike mapema hivi? Sio vizuri." Akamtagi mwanaume wake akasema huo unanionyesha zote. So yeah, she is trying to call her relationship with Alikiba lame. I don't know. You tell me. Niambie kama nayaita mahusiano yake yaliyopita na Alikiba ni mabaya au what do you think? Just drop your comment there. Mimi naitwa Sarafina Jerry mwenzako. Bye bye.